Kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Jana majira ya saa 4 usiku huko kitongoji cha Nzega. Hii ni barabara au barabara ya Nzega, kijiji na kata ya Isikizya katika wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Marehemu Hawa Juma Seif mwenye miaka 35, kabila Muha, mkulima mkazi wa Isikizya, aliuawa kwa kuchomwa mkuki mgongoni upande wa kushoto na kutokea upande wa pili kwenye ziwa la kushoto na mumewe aitwaye Omari Kabindweke, kwa jina linalofahamika la utani anaitwa Mkuyu, ambaye alimvizia huyu mkewe akiwa amelala na kumchoma na huo mkuki. Lakini inaonyesha chanzo cha mauaji hayo ni wivu wa mapenzi, na jeshi la polisi limeweza kufanikiwa kumbaini na kumkamata na upelelezi wake umekamilika. Tunategemea kwamba huyu atafikishwa mahakamani ili mkondo wa sheria uchukue mkondo wake. Na niseme kwa makosa yanayojitokeza sasa hivi na mauaji yanayojitokeza mengi ya makosa ya mauaji yanayojitokeza au matukio ya mauaji mengi sasa hivi yameanza kujitokeza sana ya migogoro ya mashamba, yani migogoro ya ardhi. Pia watu kutegemea sana urithi wa mali. Kwa hiyo utakuta familia zinagombania mali, kwa hiyo ni shida, na wakati mwingine wanawaua wakina mama wanaobaki, yani wajane, au hata baba ambao wanakuwa na umri mkubwa akichelewa kugawa mali na anatafutwa na anauawa. Lakini pia na kulipiza visasi nayo inajitokeza na wivu wa mapenzi. Lakini niseme kwamba haya mauaji tukishirikiana na wananchi, tukitumia falsafa ya ushirikishwaji wa jamii, askari wetu wakishirikiana na watendaji wa serikali za mitaa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa taasisi za kidini, tuende huko kwenye vijiji tupeleke injili iletayo wokovu. Serikali za mitaa tuwafundishe watu umuhimu wa kukaa sehemu moja, sio kukaa mapori peke yao, kiasi ambacho inakuwa ni vigumu. Ni vigumu hata kujitetea, hata kupiga hiyo mwano, mtu yuko peke yake anakosa wasaidizi. Mimi nafikiri ifike mtindo wa matumizi bora ya ardhi. Sehemu fulani iwe ni kijiji, wanakaa sehemu moja ambao wanakaa wananchi, alafu sehemu nyingine itokee ni mashamba tu. Kwa hiyo hapo tutaziba mianya ya kufanyiwa mauaji kama yanayotokeza hivi sasa. Lakini kwa ujumla tumepunguza kwa asilimia kubwa sana mauaji. Na tuseme kwa mkoa wa Tabora tumepunguza makosa ya jinai kwa asilimia 67. Tukienda kwa jamii hii tukawaeleza madhara ya mauaji haya yanayofanyika, kwanza yanarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu, maana tunawapoteza watu ambao ni muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi. Na kwa mfano wanapooana wanandoa wawili, wanaacha mzigo mkubwa sana kwa watoto wanaobaki, maana ameshakamatwa, akishakamatwa anapeleka kwenye mkono wa sheria mahakamani, atakaa huko na hata hukumu ikitoka ya mheshimiwa jaji, sasa utakuta familia inabaki inapata tabu sana. Haya, tukichukulia kwa mfano ya migogoro ya mashamba ya mazao. Sasa kama wanandugu wataanza kuuana, kwa hiyo yale mashamba yatabaki bila kulimwa, wenyewe hawapo. Haya, ukija kwenye suala la hili la kulipiza kisasi, unalipiza kisasi, unamuua mwenzio, tena unakamatwa. Kwa hiyo hata ile kisasi kinakuwa hakina faida.